Uanza ule mpira kwa Omar Msafiri, wanakwenda kutoa Yanga, wanakwenda kutoa Yanga mpira. Bakari Nondo, Zawadi Mauya kwenda kucheza katikati, bado Zawadi Mauya. Zawadi pitisha mpira ndani kule kwenda kuunasa ule mpira. Shafi Kalaba cheza pasi kwenye eneo lao la 18, Mbao anakwenda kuwekewa hiyo Michael Masawe. Michael Masawe inawekwa juu, wanapoteza ule mpira ambao anakwenda shanzishiwa ule mpira Bakari Nondo. Zawadi Mauya jaribu kupitisha pasi ndani kutafuta Jezi Morocco, anakata umeme Mbao akwenda kunyanyua mpira juu juu ule kumtafuta nahodha Ndaki Robert, lakini wanaochukua mpira Yanga akiwa Bakari Nondo. Farid Musa, Farid cheza na Zawadi Mauya. Farid pitisha mpira ambao anakwenda kuondoa Mbao. Akuwa kwanza Bakari Nondo kwenda kudhibiti ule mpira. Anachukua mpira Bakari Nondo, Yasin Mustafa. Pitisha kwa Farid Musa. Farid nyanyua ule mpira juu juu, mtafuta Fiston Mayele. Mpira unamgonga na uacha nyuma. Yeye anaenda, mpira unabaki. Haya, anachukua tena Yanga. Paul Godfrey kwenda kuchezewa foul. Wanakwenda kupiga Yanga. Moloko Jezi tafuta njia, anapita lakini wanachukua mpira huo Mbao. Inahamishwa pasi kwenda control mpira. Nasri Aziz amepigwa mtu kikoi hapa, anaondoka tena Nasri Aziz. Nasri anakwenda chini ni amechezewa foul na Yasin Mustafa. Yasin chezea foul. Ambiwa foul hiyo ipigwe. Foul ipigwe kwenye lango la Yanga. Mbao wanakwenda kupiga huo mpira na nyuma ya mpira yuko Hamis Kasanga. Kasanga Hamis kwenda kuingiza mpira ndani kule, bado huko kwenye maya Mbao anapambana Nasir Aziz kwenda kuchukua boli. Nasir Aziz bado yuko na mali. Nasri katikati, mchezaji wa Yanga anakwenda chini, lakini anaambiwa ni fair challenge, hakuna foul. Shawekwa pembeni huku Dickson Ambundo. Diki shavuka mstari wakati kwa kasi zaidi. Dickson anatenga kwa Fiston Mayele, anapoteza mpira Yanga. Masawe kwenda kuchezewa foul na Mayele. Dakika ni 20 ya mchezo, bado milango haijafunguka. Mlango ambao umekuwa mgumu kweli kweli, huenda ni mninga mpaka hivi sasa, kila wananchi wakijitahidi kutoboa, aonekana kuwa ngumu.
Kupasuka, lakini bado zimesalia dakika 69. Salia dakika 69 mchezo kufika 90, huenda kuna chochote kikapatikana, lakini mchezo ni wa kasi na wenye shindani baina ya hizi timu mbili. Yuko chini mchezaji ambao anapatiwa tiba ni Michael Masawe, yule mlinzi wa kulia. Michael Masawe mlinzi wa kulia alichezewa foul. Haya, wanakwenda kuanza na mpira ule mbao, jaribu kutafuta nafasi, pitisha mpira juu ule kwa Aziz, lakini kwenda kuondoshwa. Farid Musa, Zawadi Mauya na kwenda juu kule kutafutwa Jezi Morocco, mpira unakuwa mrefu na kwenda nje, ni goal kick. Goal kick. Wamekwisha anza huo mpira mbao kwenda kunyanyuliwa ule mpira juu juu kwenda kuondolewa ule mpira wa Faridi, rejeshwa chini kwa Bakari Nondo. Faridi anacheza katikati ya Mauya na Salum Abubakar. Yeye anacheza anasema kiungo mchezeshaji nambari 8 siku ya leo. Playmaker wa timu ni Farid Musa. Shuka mpaka chini kwenda karibu kila pande ya uwanja kusupport na kuanzisha mashambulizi kutoka hapo ambako yuko na mpira. Zawadi Mauya inapigwa pasi ndani kwenda kutafuta Fiston Mayele, inapitishwa pasi, jaribu kumimina cross ndani huko kwenda kuondolewa ile. Farid Shetenga kwa Yasin, lakini anakwenda kuondoa Michael Masawe, anakwenda kurusha Yanga. Haya, anapambana Omari Msafiri. Paul Godfrey rejesha mali chini kwa Dickson Job. Dickson anacheza na Bakari Nondo. Yanga wako chini kwenye eneo lao kitafuta nafasi zaidi. Msigano anatoka kwenda kufunga bao wa upande wa mbao. Zawadi Mauya kwenda kuzunguka, lakini anatibuliwa mipango ile. Bado mpira uko kwa Yanga. Salum Bakari Shua Boy kwenda kunyanyuliwa ule mpira wa kichwa juu juu na Fiston Mayele, kinaambiwa ni foul imechezwa. Foul imechezwa kwa mchezaji wa Yanga, ipigwe kwenda lango la mbao. Ipigwe kwenda lango la mbao. Haya, anakwenda kupitishwa pasi lakini inaishia kwenye mikono ya Wandwi Jackson. Wanapoteza mpira mbao, anachukua Bakari Nondo. Yasin Mustafa. Mustafa Yasin nahamishwa upande mwingine kule kwenda kwa Paul Godfrey. Tafuta njia ya kuondoka Yanga, wanarejea chini tena. Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo shaiona pasi kwa Faridi ambaye anaiacha pembeni kule kwa Salum Abubakar. Farid Musa sasa shautenga ule mpira kwa Yasin Mustafa, mimi na cross ndani huku inaenda kuwekwa heda ile mpira ambao unapita juu ya lango. Chezi Morocco shindwa kutumia nafasi hiyo.
Shindwa kutumia nafasi vyema ile, ilikuwa ni yeye tu achague wapi pa kupeleka kwenye lango la Mbao. Piga kichwa, mpira unapita juu ya lango. Haya, wanakwenda kupiga kona Yanga. Na kwa kona ya tatu ashaanza fupi na Mino cross na Farid Mussa kule. Oh, gonga mwamba ule mpira. Naambiwa ni goal kick. Moloko tena gonga kichwa ile. Farid Mussa alianzishiwa kona fupi hiyo na Dickson Ambundo. Aliweka maji, alioga Jezi Moloko, lakini ngoma amekwenda kugonga mwamba. Haya, kwenda kuwekwa chini Salum Abubakar Sure Boy. Tayari Yanga wamekwisha anza ule mpira. Bakari Nondo inabidi kupitishwa pass pembeni kule, mpira ambao unakwenda nje na kuwa goal kick. Dakika ni 27 ya mchezo, bado Yanga 0 Mbao 0. Ndiki inapigwa kweli kweli hapa CCM Kirumba. Bakari Nondo inapigwa pasi ndefu juu kumtafuta Morocco, mpira ambao unakwenda nje na kwa goal kick. Pigiwa mpira mrefu ambao umekwenda nje. Pamoja na mvua kumwagika katika jiji la Mwanza haizuii mpira usitambae kwenye nyasi za CCM Kirumba. Pitch ni nzuri kweli kweli, mpira unatembea kwenye njia zake hata kama itapigwa pasi za chini chini, na mambo yanakuwa fresh tu. Haya, anakwenda kutenga mpira Yanga tayari amekwisha anza. Dickson Job ishaguswa kwa Farid Mussa, jaribu kutafuta nafasi Farid. Ingiza mpira ndani kule, Fiston Mayele control Mayele! Naambiwa ni kona. Alicontrol na kugeuka pale pale akiwa amelipa goli mgongo. Lakini mguu wa mlinzi Omari Msafiri unaharibu ule uelekeo wa mpira. Wanapata kona ya nne Yanga. Inawekwa kona ndani kule, wanaondosha Mbao. Wanakwenda kurusha sasa Yanga. Farid Mussa anakwenda kurusha mpira, tayari amesharusha kwa Mauya. Anatoa nje Zawad Mauya huo mpira. Wanakwenda kurusha Mbao sasa. Sharusha ule mpira, anakwenda control katikati ya kiwanja Ruben Alois. Anaambiwa Mauya amecheza ndivyo sivyo, mpira upigwe kwenda lango la Yanga.
Inapigwa mpira mrefu juu kule kwenda kujibiwa kichwa na Dickson Job. Pambana kweli kweli Yanga, Farid Mussa.